Habari yenu officer?
Nzuri sana.
Ah.
Yes.
Huyu mama na kijana wake wawekwe ndani.
Which one?
Huyu mama na huyu kijana wake ndio huyu. Huyu, hao wote ni watapeli wanafanya pamoja. Hao wawili. Mweke wote ndani. Madam, naomba sasa uandamane na maafisa wa polisi, you are under arrest. Na kijana wako pia huyu, all of you are under arrest, the two of you. Andamana na maafisa wa polisi sasa.
Alikuwa amemwashua akienda embassy anaenda training for formalities.
For formalities only.
Embassy akienda anaenda
Formali tu lakini unaenda majuu.
But how would you get
apewe
So
a US visa for
direct. Ulisema uko na contact kwa embassy.
alisema ako na contact kwa embassy.
No.
Ah.
I talk of US
My name is there. This is my witness.
Ulisema
contact, not
Tulikuwa nayo kwa ofisi.
Madam nyamaza, jisikiza alafu
tulikuwa na yeye.
No.
tunakusikiza.
Wacha
Hata kama person who we trained
300,000 ilikuwa ni ya
ni
went, tulikuwa
kwenda airport.
ya embassy, ilikuwa ya kulipa embassy na apparently kubook hotel na nini na nini.
Mahali unaenda kulala.
Yenye naenda hiyo seminar. So when I went there, nikamuuliza kwanza nini haina travel history. Hiyo travel history ni ukweli Helen ulikuwa umeniitisha passport nitafutie travel history?
Sikuwa nikuwekea travel history because
Is that true? Oh
Ulikuwa umesema unamwekea
kwani utatravel na
fuck man, look at this woman.
travel history.
passport yako?
Si ulisema ati nikuletee, uliniambia
Utatravel na passport yako?
Ulisema kuna venye unaweza fanya iwekwe travel history.
uko na connection. Alituambia vizuri ako na mzee anayekanga travel history.
Ni wewe ulisema, sasa wewe utuambie how.
Ah.
Huyu
How?
Ni wewe ulimuitisha.
I don't know.
Anyway, ule wa 500,000 yako wapi?
Ni mimi.
Wewe?
Mimi kwanza Helen alinitoa kazi. I was working in Turkey. Helen akaniambia ako na job za Norway. Nikampatia, akaniambia nitoe down payment.
So ukatoka majuu utaki ukakuja Kenya?
Yes. So story yangu ilikuwa hivi. Aliniambia ako na job za Norway. Kuniambia ako na job za Norway, akaniambia process ina take 4 months. So hiyo 4 months unalipa down payment ya 100,000. After umepata visa utampatia 300. Zote zilikuwa zinakuja 400. Kukaa like 2 months akaniambia I have a good deal yenye napelekana US through a program. That program unalipa 1.2.
Aha, ukaona umeangukia green pasture ya US.
Haya. Yeah.
Aha.
Through ati hiyo visa unapewa through that program, you can work with it in US. Akaniambia utalipa down payment ya 350,000. After umepata hiyo program utalipa the balance. After si nilikuwa nimempatia 100K. So nikamuongezea zingine 350,000. Ikakuja ngapi? 450,000. Haya, ikafika mwezi wa saba akaniambia program ziko karibu kutoka. So you can pay for your visa fee, which aliniambia ni 50,000. Nikamlipa visa fee ya 50,000, nikamtumia, ikakuja 500K.
Niliuza mpaka restaurant, I owned a restaurant. Niliuza vitu na hasara. Mafriza, mafriji, mamashini za laundry. Watu wenye wananijua Roysambu through me. Saa hii mimi nahangaika, I am from one house to another house. Na kama sio hivyo, niende nilale kwa mwanaume ndio nipate kwa
Leo hii niko na Wakenya ambao wamenitembelea, ambao wametapeliwa na kulingana na vile wamenieleza na Steph Lee Tours and Travel based in Yala Towers, Biashara Street, room 705, kulingana na vile wamenieleza. That's an allegation which they will have to prove. So we ni Jacqueline, unasema wewe umetapeliwa ngapi?
Mimi nimetapeliwa 150,000 by
150,000.
Yes.
Ulilipa na cash ama M-Pesa?
M-Pesa. Nililipa na M-Pesa and I have evidence that is Safaricom, yes.
M-Pesa. Uko na evidence?
Safaricom statement.
Uko nayo hapa?
Yes.
Ulilipa ngapi?
Mimi nilipa 300.
300.
Yeah.
Yangu ilikuwa 500, nilikuwa natoa kwa my account naekea Helen through M-Pesa.
500,000.
Yeah.
Mimi nililipa tu 30,000.
Huh?
30,000.
30,000.
Yes. Through M-Pesa, yes. Yeah.
Naitwa nani?
Mi naitwa Kevin Muthiora.
Eh? Ongea kwa sauti.
Kevin Muthiora.
Kevin.
Yeah.
Wewe ulilipa ngapi?
Nilitapeliwa 105,000.
105,000. Uko na evidence?
Ndiko hapa.
Through M-Pesa?
Yeah.
I'm Moses Dotono Kamau.
Moses.
Yeah.
Wewe ulitapeliwa ngapi?
Alinitapeli 160,000.
160,000.
150 nikatuma kwanza. Alafu nikatuma ingine 10.
M-Pesa.
Eh.
Uko na evidence?
Niko na evidence.
Aha. Next.
Mimi naitwa Beatrice Wanjiru.
Beatrice Wewe Wanjiru.
Wanjiru. Yes, zangu ni 100,000.
Beatrice.
Yes, na nilituma na M-Pesa.
Next.
Mimi naitwa Mercy Ambani.
Mercy.
Yes, nililipa 105,000.
105?
Yes. Through M-Pesa.
M-Pesa.
Yes.
Purity Chepkemboi.
Purity.
Yes.
Hiyo simu inapiga kelele ni ya nani azime?
Nililipa 105.
105.
Yes. KCB.
Bank.
Yes.
Naitwa Ruth Wairimu.
Ruth.
Yeah. Mi nilitapeliwa 105. Niko na evidence through M-Pesa. Yeah.
Naitwa Samuel Njoroge.
Samuel.
Yes. 200, 200K through M-Pesa.
Through M.
Naitwa Pauline Kemto.
Pauline.
Yes, Kemto.
Kemunto.
Alinitapeli 230,000.
230K.
Yes.
Mine is different. Mine is Travel Start Agency. Travel Start.
Hii nyingine?
Yes.
Inaitwa Travel?
Iko pale Travel Start pale View Park Towers.
Travel Start.
8th floor. Room 2. Wakituambia wanatupeleka Netherlands.
Alikutapeli ngapi?
385,000.
385K.
Yes.
Mi naitwa Royce Njeri.
Lois.
Yangu ni hiyo Travel Start.
Umetapeliwa ngapi?
135.
135K.
Eh.
Mwanita, Anita Musyoka.
Manucha?
Anita Musyoka.
Anita. Utapeliwa ngapi?
300K.
300.
Naitwa Moses Mwangi.
Moses
Mwangi. Nilikoniwa 105.
105,000.
Nilimtumia through M-Pesa na ndio hii hapa.
Uko mpaka na evidence yako.
Eh.
I have more people that have sent their evidences via messages that didn't manage to attend today.
Nililipa from Stephanie. Nililipa 160,000.
Unaitwa nani?
Janice Becky.
Becky.
Yeah.
Watu wengi wametapeliwa na fake agents. Mtu unachukua pesa ya watu, unawaahidi kazi Gulf, unawaahidi kazi Canada, Australia, Malaysia, dunia mzima, kisha unawatapeli. Ukiangalia hapa, hawa wametapeliwa a total of 4.5 million Kenyan shillings. That's a lot of money. Na pia kuna wengine ambao wametapeliwa na hawajafika kwa hii ofisi. Kwa hivyo nataka kuwaomba, kama mmetapeliwa na agent fulani, watu mjiunge, muje wote pamoja, ndio kesi ikuwe strong.
Mimi kwanza Helen alinitoa kazi. I was working in Turkey. Helen akaniambia ako na job za Norway. Nikampatia, akaniambia nitoe down payment.
So ukatoka majuu Turkey ukakuja Kenya?
Yes.
Stop lying because you came for a burial.
Akaniambia No.
Stop lying.
Mimi hata niko na message. Tulikuwa tunaongea na Helen through the
Tulia madamu amalize, nitakupea nafasi uongee.
Because I have all the evidence, Musila.
Stop. Wacha.
And I told her not to come until she gets the
Musila, tulikuwa tunaongea na yeye. Let me iko hapa.
Wacha nionyeshe evidence.
Wait. Si anasema ati nilikuja Bario. Wacha. Hii ni Helen alinitumia. Ati ameniambia hiyo ni date zangu za kuingia embassy. Nilikuwa niingia embassy January date 21.
Ndio hiyo nimeona.
Haya. So story yangu ilikuwa hivi. Aliniambia ako na job za Norway. Kuniambia ako na job za Norway, akaniambia process ina take 4 months. So hiyo 4 months unalipa down payment ya 100,000. After umepata visa utampatia 300. Zote zilikuwa zinakuja 400. Kukaa like 2 months akaniambia I have a good deal yenye napelekana US through a program. That program unalipa 1.2.
Ukaona umeangukia green pasture ya US.
Through, ati hiyo visa unapewa through that program, you can work with it in US. Akaniambia utalipa down payment ya 350,000. After umepata hiyo program utalipa the balance. After si nilikuwa nimempatia 100K. So nikamuongezea zingine 350,000. Ikakuja ngapi? 450,000. Haya, ikafika mwezi wa 7 akaniambia program ziko karibu kutoka. So you can pay for your visa fee, which aliniambia ni 50,000. Nikamlipa.
Visa fee ya 50,000 nikamtumia, ikakuja 500K. Akaniambia utaingia biometric before date 15, which was July. Sasa kutoka hapo July 15 tukakuwa tukisumbuana naye juu hakuwa amenitumia siku ya kuingia biometric. Nikamwambia Helen, unajua ulinifanya niache job place yenye nilikuwa, nikaingia kwa ofisi juu sasa ilibidi niingie kwa ofisi ya Turkey, sikuwa nafanya kazi, sasa nikaanza kufanya vibarua. Nikamwambia mi nitakuja Kenya nikijua the exact date ya kuingia biometric. Unaona hii message alinitumia ikiwa date ngapi? Alinitumianga ikiwa December tarehe 10.
December tarehe 10. 2025.
Akanitumia date ya kuingia embassy, which is 20, nini, tarehe 21 July.
So ukatoka Turkey.
Nikalipa Turkey flight on date 12 December.
Ukakuja Kenya uende embassy.
Juu nakuja kuingia embassy na already ameniambia program zimetoka. Si message ziko hapa.
Madam, mimi naona
Actually, you called me when you were here in the country.
Wacha nikuambie, unaona hizi message hata si niko na flight za mpaka za kutoka nini. Kwa nini aseme ninadanganya?
You actually told me you have paid for the flight.
Mimi wacha nikakwambia
Nikakwambia, mbona ukalipa flight ukijua sijakwambia ukweli.
na hizi date ulikuwa umenitumia za nini?
Yes, because tulikuwa tumepewa earlier dates.
Madam.
We were given earlier dates.
Hii ni January.
Yeah.
So, okay. Wacha tumalize huyo.
Basi January.
Nataka
I was introduced to her by a friend. Akaniambia napeleka na US na nalipisha 550, so I was to give a down payment of 300. Hiyo balance ingine nilipe hiyo visa imekuja. Tukakaa, the date yenye ilikuwa nafaa kwenda biometrics ikapita. Akaniambia nimpelekee passport kwa sababu apparently US,
Yako ni US pia.
Apparently US you have to have a travel history. So nikampelekea passport, akakaa nayo 2 months ati atafutie travel history, and apparently ako na connections, passport inaweza pata travel history.
Ati ushaenda US?
Yani other countries.
Other countries, cinema.
Sasa akakaa nayo for 2 months, kukuja haikuwa na travel history. Akaniambia nitaenda tu akanipea date actually ya biometrics na bookings za hoteli. I was to go apparently for a seminar or something. So akaniambia me I'm only going na which was mi nilidoubt, but unajua she has a very sweet tongue. Akaniambia mi naenda for the interview for formalities.
Ya US.
Ya US, for formalities.
Hey, US ni strict, boss.
Akanipea
Like him, we even trained.
I have a patient, I have a witness mwenye tulikuwa naye akiniambia hivyo.
We trained.
She huyu, this is my witness.
Person in the US.
Hata ndio alimuuliza aje what if huyu
Uliitwa interview ya US.
Huyu tulikuwa na yeye nikienda.
He actually went to the interview, the embassy, the US embassy na
I did. But wewe, wait, wait kidogo, Helen.
So, Kim,
Niliuliza what if, wait, listen.
Alikuwa amemwashua Alikuwa amemwashua akienda embassy anaenda training for formalities.
For formalities.
Embassy akienda, anaenda apewe
Formality tu, lakini unaenda majuu.
So,
direct.
US visa for
Ulisema uko na contact kwa embassy.
Alisema ako na contact kwa embassy.
No.
My name is there. This is my witness.
Ulisema.
Tulikuwa na yuko ofisi.
Madam, nyamaza, nisikiza alafu tunakusikiza.
Hata kama let me tell you, let us be honest.
One at a time.
This woman lies.
But you took her money.
No, let us be honest.
Let me finish.
Mtu asiweke yake ndio ikae.
Wacha nimalize.
Sawa, wacha niulize swali.
Ngoja Mosili, just a minute.
Wewe, hebu I'm the chair here. 300,000 ilikuwa ni ya kwenda airport.
Ni ya embassy, ilikuwa ya kulipa embassy na apparently kubook hotel na nini na nini.
Mahali unaenda kulala.
Yenye naenda hiyo seminar. So when I went there, nikamuuliza kwanza nini haina travel history. Hiyo travel history ni ukweli, Helen, ulikuwa umeniitisha passport nitafutie travel history? Is that true?
Travel history.
Oh, fuck, man, look at this woman.
Ulikuwa unasema
Si ulisema ati nikuletee.
Nitatravel na passport yako.
Ulisema kuna venye unaweza fanya iwekwe travel Wewe ulisema, sasa tuambie how.
Uliniambia uko na connection. Alituambia vizuri ako na mzee anayekanga travel history. Huyu.
Wewe
I don't know.
Anyway, hiyo
Sasa
Interview. No, you wanted me to
Wewe Helen ndio unafanya hasira zetu zipande.
What did you tell me?
Utuibie pesa tena.